Na niliulizwa swali katika muhadhara uliofanyika hapa siku ya Jumapili na mabwana wa matablighi, je, mitume ilifuata watu au watu walikuja waliofuata mitume?
Anafikia mtu hatua kwa chuki binafsi anadiriki kuulizwa swali kwamba mitume ilipoteremshwa na Allah kuja kufanya dawa hapa duniani, waliwafata watu au watu waliwafata mitume? Kwa chuki, sio kielimu, sio kielimu. Mtu anajibu kwamba watu waliwafata mitume.
Jawabu langu lilikuwa wazi kawudhuhi shamsi. Nilisema Mtume sallallahu alaihi wasallam, mfano mtume wetu aliwafuata watu, mtume alijiwa. Lakini kwa bahati mbaya nadhani Ishaqa Nyamgunda alizungumza pale Mtoro kwa maksudi, aliyemfikishia habari amemdanganya, akatoa povu jingi sana kwamba mimi nimejibu kwa chuki kwamba mitume ilifuatwa. Watu wote waliohudhuria msikitini walikuwepo. Na kwa bahati mbaya nadhani ndio wale sufaha tunawasema wanaochukua maneno wakageuza, ima hakusikiliza au wale sufaha. Lakini nilisema njia zote zilipatikana. Mtume alifuatwa, kina Abu Huraira ahlus sufa walikaa misikitini, walitoka katika miji yao, kina Salman al-Farisi. Salman al-Farisi alikuja kusilimu mbele ya mtume, kaja mwenyewe alayhi salatu wassalam. Mtume alitoka, alikwenda Taif. Mtume alimpeleka Musa, mtume alimpeleka Muadh, mtume alimpeleka Abu Musa, mtume alimpeleka Ali Iraq, mpeleka Abu Dardasha. Sira imejaa hizi asalibi zote zilipatikana. Kwa hiyo namwambia bwana Ishaqa, povu uliotoa jingi mpaka akafikia kama huyu ndio msemaji wa masalafi, basi ni aibu kwa kuwa mimi nilisema eti mitume ilifuatwa tu. Sio kweli, sikusema hivyo. Nadhani mwambie shekhe wenu matablighi asikilize hii mihadhara, asipelekewe habari na masufaha, watu ambao hawaelewi.